Haya, habari za jioni, habari za wakati huu, afu ni jioni ujue. Sasa bana, kwenye muda huu ambao unapata chai ya jioni, ni kipindi ambacho tunaweza tukabadilishana mawazo. Nikija hapa na vi story na vi topic, na kwa nataka tubadilishane mawazo. Na nikisimulia ni wewe uone maisha yanaendaje, utashauri nini, utafanyaje, au mitazamo yako pia. Sasa leo niko kwa wazazi kwenye malezi. Wanasemaga kuna mzazi mlezi na mzazi mzazi. Kuzaa ni jambo lingine na kulea ni jambo lingine. Katika malezi kuna wakati inabidi to understand hisia za watoto. Yaani kama mzazi unaweza kuelewa hisia za mtoto wako, mapito yake, ukayajua kweli kweli. Ukimuona unaona mbona huyu mtoto hayupo sawa. Ukimuona unasema unajua mwenyewe utamdadisi vipi ili aweze kufunguka na kukwambia nini kinaendelea. Hata katika makosa madogo madogo ambayo watoto wanayafanya, saa nyingine yanasukumwa na changamoto wanazozipitia. Unajua wazazi huwa tukiwatazama watoto, tunaona ni watoto tu, tunasahau kwamba pia wale ni watu, wale ni viumbe. Wana hisia na wana mapito na wana vitu wanapitia ambavyo labda vinatoka kwetu wazazi, walezi, au watoto wenzao, au mazingira ya shule, au mazingira ya jamii. Kwa hiyo umakini wako kama mzazi unaweza ukakufanya uelewe na ugundue mapito ya mtoto wako na uweze kumsaidia kihisia. Kitu gani anakipitia kihisia, maana kuna vitu vya kihisia, kuna vitu vya kimwili. Umeona? Sasa kuna mtoto mmoja ambaye yeye wazazi wake wamekuwa wakimpiga tu. Yaani anaweza kufanya vimistake vidogo, ni kipigo, kipigo, kipigo. Baba kipigo, mama kipigo. Hata kwenye haya makosa ambayo watoto wanakuwa wanayafanya, kuna wakati mwingine kuna vitu vinasababisha mtoto awe anakosea vitu. Ukitaka kugundua, ukitaka kufuatilia utajua. Sasa huyu mtoto kwa mujibu wa majirani ni kwamba ni mtoto ambaye walikuja kugundua anapigwa sana. Lakini mara ya mwisho alipigwa kipigo ambacho ilibidi, unajua kuna ile majirani mtoto anapigwa, huyo mtoto naye anapigwaga jamani, mnaipotezea. Huyo mtoto jamani anapigwa, mnapotezea. Sasa siku hiyo kilikuwa kipigo kikubwa zaidi ambacho ilibidi baba mmoja jirani aende kuintervene kwenye ile nyumba, agonge, aingie, aingilie kwamba jamani, huyu mtoto mmekuwa mnampiga sana, lakini kwa jinsi mlivyompiga leo, mimi namchukua huyu mtoto. Sasa ndo tutajua ni wa kwenu ama ni wa serikali. Kwa yule baba ikabidi aondoke na yule mtoto kwa sababu ni majirani. Akasema nyie mnampiga mtoto kila siku, mmewahi kujua ni kitu gani kinafanya afanye hayo makosa madogo madogo ambayo mnampiga nayo kama ngoma? Sasa leo mimi nataka nikajue hichi mnachompigia ataniambia mimi. Sitaki kujua kutoka kwenu wazazi. Yaani kabidi atumie mabavu. So wanasema mtoto ni wa jamii na mtoto analelewa na jamii, au mtoto wa mwenzio wa kwako. Naona jamii ya sasa hivi mtoto wako wa kwako sio wa jamii. Sasa yule baba ikabidi aingie, mtoto awe wa jamii. Akaondoka na ule mtoto. Kaenda akampeleka nyumbani kwake, wamekaa hapo na mkewe. Mtoto akatulia. Akamwambia, wewe umefanya nini wa kupigwa kiasi hicho? Umekosea nini kwa wazazi wako? Ni mtoto wa miaka 8. Akasema wananipiga kwa sababu nimenyoa nyusi. Kuna kunyoa nyusi na kutinda nyusi. Amenyoa nyusi. Hasa ndio yule baba anamwangalia. Ah, umenyoa nyusi. Kwa nini? Yaani kwamba hizi nyusi zake zote zikazitoa zote. Yaani hapa kabaki hana nyusi, kazitoa zote. Kwa nini mtoto mzuri umenyoa nyusi umezinyoa zote? Akasema mimi shuleni watoto wenzangu wananiita minyusi. Minyusi manyusi. Kwa hiyo ni kitu kidogo manyusi, kitu kidogo manyusi. Kwa hiyo kitu kinanikwaza sana mpaka wakati mwingine sijisikii hata kwenda shule. Kwa mzazi unaweza kuona mtoto hataki kwenda shule, Unamchapa, hujui kwa nini mtoto hataki kwenda shule. Badala ufuatilie uulize, huyu mtoto kwa nini hataki kwenda shule? Kumbe shuleni watoto wenzio wanambully, wanamabuse, wanamuonea. Kwa hiyo mimi sitaki kwenda shule, nikiwa shule sina raha, ni watoto wenzangu wananicheka. Kwa hiyo hizi nyusi nimeona kama hizi ndo zinafanya mimi shuleni niwe nadhalilika. Nimeona nizitoe zote ili hata nikienda shule basi wasiwe na cha kucheka. Ndio utetezi ambao mtoto amemweleza yule baba jirani. Ni hilo tu. Sasa wazazi wako umewaambia hivyo, mimi hawajanipa hata nafasi ya kujitetea. Wameona tu nimenyoa nyusi, baba akakasirika kaanza kunipiga. Kwa hiyo ndio kama hivyo, yani nilivyoelezea, alikuwa akipigwa. Kapigwa kapigwa bila mzazi kujua mtoto wake anapitia nini. Kwa hiyo yule baba akamwambia, ah, sawa. Kwa hiyo ni hicho tu. Akasema ndio hicho, wenzangu wananicheka, mimi nakuwa sijisikii vizuri, siwi na amani, sijisikii kwenda shule. Mbona kuna watoto wengine tu wanaishi shuleni kwa raha, hawachekwi. Kwa nini mimi wawe wananicheka? Kwa hiyo nikaona ninyoe nyusi niende shule, labda nikiwa sina hizo nyusi watakuwa hawana cha kunicheka nacho, cha kuni nini, ndio kubuli sasa. Basi wakakaa naye muda ukapita. Wale wazazi wakaja kwamba wamemfuata mtoto wao. Wakawaambia ingieni ndani, karibu mtoto yupo. Kwa wakaingia ndani wakakaa hapo. Wakaambia sasa sikilizeni. Nyinyi mtoto mmekuwa mnampiga sana, lakini inaonekana nyinyi kama wazazi hamjui mtoto wenu anapitia nini. Huyu mtoto kanyoa nyusi. Nikuulize we baba, unajua kwa nini kazinyoa? Unajua kwa nini kaamua azitoe zisi exist kwenye uso wake? Baba hajui, mama hajui. Akaambia sasa mimi nimeongea naye kama mzazi. Amenieleza kwamba shuleni watoto wenzie wanamcheka, wanambully, wanamfanya ajisikie vibaya. Kwa kwake anaona kama hizo nyusi ni kilema. Ni kitu ambacho ni kimekuwa kibaya kwake, hataki kuziona kwa sababu ndo zinamfanya shuleni aonewe. Kwa nyinyi kama wazazi, mmeonaje, mmemsaidiaje, mmejua mapito yake? Kwa sababu anasema hata wakati mwingine hajisikii kwenda shule. Mamake ni kweli anatega sana shule. Aha, kwa hiyo mmejua kwamba hata shuleni anatega. Mmeelewa ni kwa nini anatega shule? Ni kwa sababu ya mambo ambayo anayapitia shule. Kwa mtoto asikii raha kwenda shule, hajisikii kwenda shule kwa sababu hizo. Kwa mama, baba na mwana tena wakawa ndo mama na baba tena wameinama chini, hawana la kusema. Sasa mzazi utaenda umuombe mwanao msamaha kwamba umeshindwa kumuelewa? Siku zote umekuwa unampiga kama ngoma, hujataka kujua anapitia nini. Huwezi. Wapo wanaoweza, lakini kuna watu hawawezi. Lakini do you understand ni jinsi gani mzazi umeshiriki kwenye kumuongezea mtoto maumivu? Shule hana raha, nyumbani hana raha, kwa sababu mzazi utakuwa labda umefocus kwenye mambo yenu, ale avae aende shule, na ukute sasa baba na mama na nyie mna mapito yenu ya ndoa huko ndani, mmenuniana, basi hasira zote ni kipigo kwa mtoto. Mtoto hana pa kukimbilia. Ndio matatizo yanakuja kujitokeza mtoto katika umri mdogo, anaanza mahusiano mdogo, kwa sababu nyumbani hakuna upendo ambapo angepata faraja, angepata protection. Mtaani, amini shuleni nako situation ni hiyo. Unategemea nini kitatokea? Akitokea tu mkaka hapo, mvulana mvulana ameanza kumwambia we mzuri, vipi? Maana huyu ni mtoto wa kike. Matokeo yake ataanza mapenzi akiwa katika umri mdogo kwa sababu ya kutafuta security, kwa sababu ya kutafuta upendo au kupendwa. Kwa hiyo nilipokutana na hii story, yani ikanisikitisha, lakini pia nikasema nikufikishie wewe mzazi, hisia za mtoto wako unazielewa? Kuzungumza kwamba kwa nini kitu fulani kimetokea, kwa nini? Okay, umenyoa hizo nyusi, zimefanyaje? Kuna shida gani? Uzipendi? Kuna mtu anakucheka. Mfano mimi na mwanangu huwa namuuliza, kuna mtu yoyote anakubuli shule? Kuna mtoto yoyote anakucheka?
Kwa chochote. Si unajua watoto mambo ya shuleni, mtoto anaweza kaa anachekwa ana masikio, wote tumepita kwenye utoto. Utasikia masikio popo, hivyo tumepitia. Si kichogo, si bichwa, yani hizo. Sasa kila mtoto kuna namna alivyoumbwa emotional. Kule kuchekwa kunaweza kumfanya a shrink, aanze kujikataa, aanze kukosa confidence. Lakini kuna mwingine mnavomcheka yeye mwenyewe ndio hivyo, kama ni masikio atayanyanyua, kama ni minyusi ataifanya hivi, yani ili mradi kuna namna alivyo yeye kwamba hivyo vitu vinaweza visimkate, visimvunje. Lakini kuna mtoto mwingine yuko tofauti. Sasa anavunjwa shule, anavunjwa nyumbani kwa viboko. Can you understand jinsi gani mtoto anaumizwa? Anaumizwa kila mahali. Anaionaje dunia? Anaiona mbaya. Na huu ndio umri ambao mtoto anajengwa. Umri huu miaka 7, miaka 8, miaka 9, na vitu ambavyo mtoto anavi experience hapo hata visahau. Umeona, hata visahau, ataishi navyo. Na ndio kipindi ambacho hichi atakachokipitia hapa vinakuja kuaffect baadaye kwenye ukubwa wake, kwenye utu uzima wake, namna anavyohusiana na watu, namna anavyoishi na watu, anakuwa hana confidence, hana nini. Kesho atakwambia mimi mwenzenu hivi nilivyo ni kwa sababu wakati mdogo nilikuwa napigwa sana. Umeona eh? Kwa mzazi, mlezi, jitahidi kuchunguza, kujua. Wao watoto sometimes wako manyumbani kwetu hawasemi. Huko shuleni watoto wengine wanawafanya waishi kama wako jehanamu. Wanawafanya waishi kwa vibaya. Sasa akirudi nyumbani na wewe umo, kiboko, masengenyo, nini. Kuna wazazi wengine mtoto wake mwenyewe anaanza kumfanyia utabiri. Yaani wewe mtoto sijui utakuja kuwa kitu gani wewe. Yaani wewe utakuja kuniletea watoto hapa. Eh? Yaani wewe sijui kama utakuja kuwa mtu wa maana, sijui hata kama utakuja kufanya kazi ukaeleweka. Hizo ni kauli ambazo unamtamkia mtoto. Yaani kiumbe chako unakiumbia dhahma baadaye. Sasa hivi ana miaka 8, ana miaka 9, kesho kutwa ana miaka 25, anakuwa hicho hicho ulichokisema wewe. Sio bahati mbaya. Wewe umechangia huyu mtoto aende kule. Kwa katika changamoto zao tuwasaidieje? Tuongee nao. Twende shule niongea na mwalimu. Mimi mtoto wangu watoto wanambully, watoto wanamuonea, nataka kuwajua hao watoto. Waitwe na wazazi wao na mwanao, waonywe, wakanywe, kama ni fimbo wachapwe. Ili huyu mtoto aweze kujisikia amani, aweze kusoma, na aweze kuja kutimiza ndoto zake. Kwa ni hilo tu ombi langu wazazi.